Vitendo vya unyanyasaji wa jinsia na swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii inayotuzunguka vinaelezwa kuongezeka kila siku, hivyo kuifanya serikali ya awamu ya sita kupitia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima kuchukua hatua mbalimbali za kisheria katika kuhakikisha vitendo hivyo vinakoma na jamii kuwa salama. Mtumishi wa Kanisa la Bwana Yesu kwa Mataifa Yote la Tabata Kinyerezi anaeleza watu kukosa maarifa ni moja ya chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Sababu ya kuporomoka kwa maadili kwa jamii ya Kiafrika hasa Tanzania ni watu kukosa maarifa. Tunahitaji sana kuinvest kwenye maarifa. Tuwafundishe watu, wakipata ufahamu, ninaamini hayataendelea. Lakini sisi viongozi wa dini na viongozi wa kiroho tuwafundishe watu wasio deceived. Deception. Amen. Watu wasidanganywe. Biblia inasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ukimwaminisha mjinga ujinga au ukimwaminisha mjinga uongo, anauamini uongo. Biblia inasema hivi, mpumbavu uamini kila kitu. Biblia inasema mpumbavu uamini kwa kila nini? Kila kitu. Sasa mtu aliye mpumbavu ni kwamba amekosa kufundishwa, kuelekezwa. Sasa inafika mahali watu wanafanyiwa vituko. Viongozi wa dini na waomba tafadhali sana, tusikubali, tuwe kwa pamoja, tusaidie serikali. Na naamini Mungu wa mbinguni atatusaidia. Tunaamini maadili tuliyoyafahamu, tuliyojifunza kwenye Biblia, kwenye maandiko, hayo maadili yatarudi. Tunaamini watu wakipata elimu, wakaelimishwa, nchi itakuwa na amani, itakuwa na usalama, tutapata maendeleo kwa kasi. Lakini pia kutokea mmomonyoko wa maadili, hata watu wanakuwa wavivu, wasiomcha Mungu na kumwamini. Tunaamini kabisa ni watu ambao pia wanaongoza kufanya vitu ambavyo visiofaa. Lakini wale watu ambao wanamwamini Mungu na wamefundishwa, wamempokea Mungu ndani yao, wanamwamini, hawezi kuona anafanya vituko vya duniani. Kwa hiyo pia tuna haja ya kuwafundisha watu kufanya kazi kwa bidii. Na ni ombi wa Tanzania, hasa vijana, tusilaumu serikali, tuisaidie serikali, tufanye kazi kwa bidii, na tukimwamini Mungu tunaamini tutafanikiwa sana.
Naye mwenyekiti wa Shirika la Maendeleo ya Wanawake Tanzania Assumpter Mshama anapaza sauti yake.
Hapo nyuma kabla sijawa mchungaji, nilikuwa mbunge wa jimbo la Nkenge, nikawa mkuu wa wilaya Njombe, nikawa mkuu wa wilaya Kibaha. Shule yetu inaitwa Assumpta Digital Nursery Primary School. Na kwa nini nimeenda hapo? Ni kwa sababu nataka kutengeneza kizazi pure, kizazi kisichokuwa na doti wala mawaa, kizazi ambacho kesho Mungu atajisazia. Ni wakati wa kupaza sauti. Nimeanza tangu mwaka jana mwezi wa 10, nikaunda kundi la wanawake waombolezao. Kundi letu linaloitwa Women Intercessors. Kazi yetu ni kuomba. Zaidi ya yote tumebeba mzigo kwa ajili ya mama yetu, Mama Samia, kwa kuwa ni mwanamke. NGO hizi unazoziona sio zote zenye mema, sio zote. Na kwa nini wanajaza mahela huko? Ni kwa sababu watatimiza makusudi yao. Nataka nimtetee Mungu wangu na nataka nisimame kupinga ushoga juu ya nchi yetu. Wazazi mmekuwa bize mno, unaondoka asubuhi unarudi saa 6. Umezoea mtoto unampa hela bila kiasi. Huyu mtoto siku ukiishiwa ataenda kutafuta wanaume, atatembezwa tofauti. Fuatilia mtoto, mpe kiasi hata kama unazo. Kesho utakuwa haupo, nani atampa mtoto? Tunataka kumlilia Mungu wetu mwanamke na kualika wiki ya mwisho ya mwezi wa pili tutakwenda Mnazi Mmoja, tutamlilia Mungu kwa pamoja pale Mnazi Mmoja, mnapajua kwenye viwanja.
Tutalia kwa pamoja kwa dhiki tuliyoingia ya ushoga kwa watoto wetu. Wanasiasa tuwaombe, fanyeni siasa, msinunuliwe, msichukuliwe, msidanganyike kuharibu nchi. Mungu atawaharibu.
Pia mkazi wa Tabata Kinyerezi Felix Samilla anakumbushia malezi ya zamani.
Kadri tunavyoenda, nafikiri kwa sasa hivi dunia naona inabadilika. Sisi tulikotoka maadili yalikuwa mazuri, mmomonyoko wa maadili ulikuwa ni historia. Wazee wametulea vizuri, wametufunza tukafunzika, tumeenda shule tukasoma tukarudi, na hakika tumekuwa tukikua katika maadili. Nilikuwa naangalia clip moja na trend ya vijana wadogo wanaojua na mwalimu wa msingi wanachapwa, wamesema wanabongoa na kukaliana, vitu ambavyo nashangaa watoto wa darasa la kwanza haya mambo wanayajuaje? Inahakikisha kabisa kabisa kwamba malezi hayapo. Wazazi hawajawa makini na watoto wao, wanafanya vitu vya ajabu lakini hawana taarifa. Kwa ile hali ya wamama kuwafuatilia watoto, wazazi kuwafuatilia watoto wakitoka shule, mmesoma nini, mmefanya nini, ile pekupeku ya zamani ile haipo. Na sisi wazazi wenyewe tujikite kwenye maadili ili tuwe mfano kwa vijana wetu.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Lovin Kefa na hii ni Daily News Digital.